Gentlemen, hit them up with this one.
Watu wengi sana walikuwa wakijiuliza ni nini ambacho kimempelekea rapper Drake kuamua kuja na mwonekano mpya, hasa upande wa kichwa chake kwenye nywele, kuamua kusuka. Hiki ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye aliwahi kutegemea kabisa kuja kumuona Drake akiwa katika mwonekano huu. Haikuishia hapo tu, walianza kufanya comparison na mastaa mbalimbali kwa state ambao pia wamekuwa na look kama hiyo, yani kusuka nywele. Rappers hasa wa kiume, namzungumzia The Game, Big Sean na wengine pia, so akawa pia amemweka hapo Drake. Sasa kuna hizi picha ambazo zimekuwa shared na The Shade Room zikimuonesha rapper Drizzy Drake ambaye aliyepia kwenye moja ya mazoezi ambayo Adonis, mtoto wake huyu wa kiume, alikuwa amehudhuria huko nchini Marekani kwenye academy itwayo Junior Basketball League, na mtoto huyu akiwa kama anafanya mazoezi, na ukimtazama sasa huyu mtoto upande wa kichwa, yani the way ambavyo ameziweka nywele zake ni the same na Drizzy Drake ambavyo amesuka, yani wana look alike upande wa uwekaji nywele kati ya baba pamoja na mtoto. Drake kwenye hii Junior Basketball League hakuwa mwenyewe tu, bali pia alikuwa na mama huyu mtoto ambao wote walimpata kwa pamoja. Na ajiishie hapo, ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Drake ameweza kushare hii ni picha ambayo sasa inamuonesha kwa uzuri akiwa yeye pamoja na mwanae, na ameonyesha kwa uzuri the way ambavyo wame look alike upande wa msuko wa nywele hizi. Kwa bongo anasema ndio twende kilioni. So Drake ameweza kuhusu hapa, na ukimtazama hata mtoto wake pia ni the same. Watu wengi wanasema huenda Drake amekuwa inspired na muonekano kwa mtoto wake, and that's why ameamua naye pia kuja na muonekano huu ambao kwa sasa umekuwa ni topic tangu wiki iliyopita kudhihirishia umma kwamba yupo huku. Ni kitu gani kingine ambacho unaweza kukifanya kufanana wewe pamoja na mwanao, ukiachana mavazi na hata rangi ya mavazi pia? Shusha komenti yako kibepawe na kila kitu kiwe safi, utadhani sufu ya Mwanza is me and mine, Gen Man.